Okay, so hii ni video ya kujaribu kufafanua zaidi kuhusu jinsi gani unaweza ukatumia Fibonacci retracement. Nimegundua ya kwamba kuna wanafunzi wengine ambao wana shida, wako na changamoto za kuelewa jinsi gani ya kutumia Fibonacci retracement. Napenda kusema kitu kimoja kwamba haya mafunzo yanachukua muda kuelewa, sio kwamba usidhani kwamba mara moja tu ukiangalia video basi ushaelewa yani. Au kama hujaelewa unajiona kwamba kwa nini mimi sielewi, mbona mimi sielewi? Inachukua muda, inachukua muda, yani hiyo ukae na kufahamu, inachukua muda. Kuna aspect nyingine ukaelewa kwa haraka na alafu kuna nyingine zitachukua muda. Kwa hiyo usiweke high expectation ya kwamba mimi nikijifunza tu au nikiangalia tu nitaelewa hapo kwa hapo, au ukiangalia mwenyewe unasema nishaelewa. Hapana, inachukua muda, inachukua muda kwa kweli, kwa sababu hakuna trader yoyote katika hii dunia ambaye ninamfahamu mimi kwamba ameangalia video mara moja akasema akaelewa kila kitu. Lazima ata repeat, atarudia, au kwa sababu kwenye hii trade kuna vitu vingi, kuna aspect nyingi. Kwa hiyo yani ni kama vile ni puzzle fulani hivi. Kwa hiyo kuna vipande, kama ushacheza ile mchezo wa puzzle, nakuwaga vipande vipande vimetengenezwa, vimekatwa katwa, viko vipande vipande. Kwa hiyo inabidi uviunganishe pamoja utengeneze ile picha yenyewe ambayo imewekwa, lakini ilitengenezwa vipande vipande vikasambaratishwa. Kwa hiyo virudishe pamoja. Kwa hiyo ni puzzle, yani maana yake kwamba uchukue kimoja baada ya kingine na hiki na hiki na hiki uunganishe pamoja, afu ndio utaelewa kumbe ndio picha yenyewe ilivyokuwa. Kwa hiyo ndo kama hii kwenye game ya trading ilivyo. Kwa hiyo hivi vipande aspect ziko na aspect nyingi sana kama hivyo Fibonacci retracement, kuna mambo ya candlestick, kuna mambo ya fahamu, reversal, kuna vitu vingi ambavyo visikuogopeshe, ile utavifahamu. Ila na hapa najaribu the essence of my explanation ni kwamba ufahamu kwamba hii sio kitu ya kufahamu mara moja, yani kwamba umeangalia tu mara moja alafu umefahamu. Itachukua muda. Kwa hiyo wewe jipe muda, yani ndio maana vitu vitatu kidogo ndio vina play part sana kwenye hii industry, yani subira, tamaa na uoga. Subira, tamaa na uoga, hivi vitu vitatu kidogo ukiviweza kuvicontrol, basi mafanikio yako yatakuwa makubwa sana, kwa sababu kuna wengine wanataka wakiingia tu kwenye hii game awe amefahamu kila kitu hapo kwa hapo, na hana subira au kwa akishafahamu kwenye kutrade na hana subira ya kusubiri setup yake iform mpaka iwe tayari ya kumwambia kwamba sasa unaweza ukaingia kwenye trade. So hiyo ni kitu ambayo inabidi ujifunze ya kusubira, kujipa muda mwenyewe, kujipa muda utaelewa, yani kuelewa utaelewa ukijipa muda na ukiendelea kujifunza. Alafu vile vile practice, wewe angalia mifano mingi, mchezaji bora duniani au sio mchezaji bora tu, mtu yeyote yule, ukitaka kwenda gym, huwezi kwenda gym ukabeba chuma siku moja alafu ukaona muscle. Huwezi, inabidi uende gym kila siku, na jinsi unavyokwenda gym ndivyo unavyopata faraja, unavyopata muscle inazidi kukua. Na kwenye uzoefu, uzoefu nao unakuja jinsi unavyozidi kupractice, yani kama mchezaji ana practice kila siku, anaenda kwenye mazoezi kila siku, kwenye mazoezi, kwenye mazoezi. Sasa jinsi unavyofanya mazoezi zaidi ndivyo unavyozidi kufanyaje, kujiboresha mwenyewe. Kwa hiyo hii ni the same thing, okay, kwa sababu ni process.
So inabidi ufanye mazoezi. Ukifanya mazoezi ndiyo utaanza kujisikia sasa kujiboresha mwenyewe, get better. Unaona? Kwa hiyo sio kutizama tu video alafu basi. Hapana, lazima ufanye practical. Hii theory, baada ya theory unafanya practical. Practical ndio itakusaidia kuboresha mwenyewe zaidi na kuwa bora. So that being said, tuende kwenye retracement kwanza. Labda nichukue pair ambayo kidogo itakuwa yeah, mfano okay, before I go that, leo nikuonyeshe jinsi gani retracement unaweza ukaitumia kwenye uptrend market. Inatupa high high, high low, high high, high low, high high, high low, high high, high. So wapi unachora? Elewa kwamba hii ni uptrend market. Kwa hiyo tunachokijaribu kufahamu ni kwamba market ikishaweka high high inaanza ku retrace. Sasa huu mguu ndio hatujui utafikia wapi. Kama hujui unafikia wapi, ndio tunachukua tool yetu ya Fibonacci, tunachukua hapa ilipoanzia hapa na hapa ilipoishia. Okay? Imeanzia hapa, huu mguu umeishia hapa, ndio tunapima swing low, swing high. Hii inayokuja sasa ndio tutazama imefikia wapi. So sometimes market inaweza ikafikia 61.80 au asilimia 78.60, na wakati mwingine pia inaweza ikarudi moja kwa moja mpaka 100% retracement. Okay, so aliweza kujiuliza sasa, sasa nitajuaje wapi pa kuingia? Hiyo sasa itakuja hapa, tunaongelea tu kwanza jinsi ya kupima retracement. Huko tutajua jinsi gani ya kuingia. Kuna techniques nyingine, kuna confirmation ambazo utazijifunza baadaye ya kufahamu sasa tukifika katika jinsi gani ya kuingia kwenye trade. Hapa focus tu jinsi ya kuchora nini, ya kuchora au ya kupima retracement wave ile ya kwamba ita retrace asilimia ngapi kurudi chini. Okay, so hiyo oops, nataka hiyo ni step ya kwanza. Okay, unachokifanya unaangalia ime high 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 low. Okay, imeishia hapa, halafu hapa hii imepanda tena, unaangalia okay, mguu imeishia hapa, hapa ndio ilipoanzia hii move yote ya kwenda juu imeanzia hapa. Sasa unachukua unapima pale ilipoanzia na pale ilipoishia. Okay, ilipoanzia swing low, swing high, ime retrace back ikaendelea kwenda juu. Again the same thing unafanya hapa, unataka kuingia hapa, unachukua Fib yako unatizama, okay, huu mguu umeishia wapi? Uli retrace mpaka hapa, alafu hapa hii ndio ilipoanzia kwenda juu. Kwa hiyo unachukulia hapa ilipoanzia, unapima ilipoanzia na ilipoishia juu yake. Boom. Wewe usijali hapo hii ina trace. Wewe unapotakiwa kupima ili ulipo mguu ulipoanzia, hii hatua ilipoanzia na ilipoishia. Okay, the same downtrend, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower Low. Alright? So tunafanyaje? Tunasema tunaangalia pale mguu au hatua ilipoanzia na mpaka ilipoishia kwenye hii ncha ambayo imeishia. Hii inaishia hapa, ndio imeanzia huu mguu, hii move imeanzia hapa na ikaishia hapa. Kwa hiyo hapa ilipoanzia ndio unaweka, unapima kuanzia hapa shuka mpaka pale ilipoishia. Imeretrace, karudi hapa, ikabounce hapo, unaingia unashuka nayo. Okay, tunaenda the next step. Okay, hii imerudi hapa, imeishia hapa. Huu mguu wote huu umetokea hapa na ukaishia hapa. Kwa tunapima hapo ulipoanzia na hapa ulipoishia, imeanzia hapa na imeishia hapa. Of course najua kwenye mchoro inakuwa ni rahisi kuona, wakati mwingine kwenye chart tutaenda kwenye live chart alafu tutaangalia. So tunaangalia tena mguu umeanzia wapi? Huu mguu wa kuja chini huu hapa tunasema umeanzia hapa umeishia hapa. Je, huu nao huu umeanzia hapa na ukaishia hapa. Kwa hiyo tunapima pale kuanzia na pale kuishia. Okay, so hiyo ndio mfano. Kwa hiyo let's go to the live chart. Live chart. Let me go get some there. Yeah, we can go GBP New Zealand, New Zealand. Yeah, mfano mzuri sana. Tumeona price inatupa mwezi hapa high high. Okay. Hii hapa tunaangalia hiki kipande tu imeenda inaenda is uptrend, okay? So katika uptrend tumesema mguu umeanzia hapa, tunataka kutazama umeishia wapi. Huu mguu umeenda kwenda juu, umeanzia hapa. Kwa hiyo tunachukua hapa chini na hapa ilipoishia, hii ncha iliyoishia hapa ndio unapima ilipoanzia. Huu mguu wote umeanzia hapa chini ukaishia hapa. Kwa hiyo unapima kutoka chini kwenda juu. Imerudi ikaishia 50% ikaendelea kufanyaje? Kupanda. Okay, so ukitaka tena kuingia unasubiri huu mguu huu wa kwenda juu umeanzia wapi? Umeanzia hapa. Hii ndio swing low hii. So swing low, pima swing low kwenye hii ncha hii hapa, swing low ndio mguu ulipoanzia kwenda juu ukaishia hapa. Huu mguu huu ndio tutazama huu mguu umeishia hapa. Haya, alafu imerudi imetrace mpaka ikaishia kwenye 50 kama mwanzo kule kwa 50, hii hapa inaisha 50, unaingia zako hapo unapanda nayo. Okay, now kwenye downtrend, downtrend is the same thing. Huu mguu umeanzia, huu mguu huu wa kuja chini huu, wakati mwingine inakuwaga kama navyosema, inakuwaga sio crystal clear yani. Kwa hiyo inabidi ucheze navyo wewe mwenyewe jinsi ndio utazoea baadaye, kwa sababu kwenye soko bwana, wakati mwingine alikupi ile yani clear, yani kwamba clear cut kwamba hii kona imekaa vizuri, huu mguu umekaa vizuri. Wakati mwingine kama hapa huu mguu hujakaa vizuri, lakini kwa sababu ya uzoefu mimi naelewa niangalie kitu gani cha kuangalia. Okay, so imekuja hapa haijanipa Vile ninavyotaka mimi, okay. Hata ukipima hapa, kwa sababu hapa ni reversal hii, okay, hii ni reversal double top, hapa ni neckline, ime break neckline, so nasubiri ime break, nitakuchanganya huko, okay. So tuje tu kwenye another uptrend, nataka downtrend, tuangalie downtrend, yeah, tumeangalia uptrend, so tuangalie downtrend nayo ta nini is where boy has been just yeah, okay, down kwenye downtrend. Huu mguu huu umeanzia wapi? Umeanzia hapa eh? Alafu umeishia hapa, hapa ndio umeishia, umeanzia hapa, umeishia hapa. So unapima, ndio unaona wakati mwingine inaweza karudi kwenye retrace mpaka 100%. Unaona, so unaona huu mguu ukarudi uka retrace, imeishia hapa. Of course unaweza ukaingia hapa ukashuka ukala, lakini anywhere. So inaweza ikaretrace labda huko kwenye umeingia umenunua sell hapa, okay, umepima retracement, boom, umeishia hapa, imeretrace mpaka hapa, umeingia, boom, the first how you call the first profit, umechukua profit hapa, usio umechukua faida hapa, alafu unasubiri tena retrace back, okay, labda umetoka ime retrace, unaangalia mguu sasa huu mwingine huu. Ukiona na kuchanganya, sio usilazimishe yani. Unajua kwenye uzuri kwenye market ndio maana nasema uwe na subira na uvumilivu na usio na tamaa. Kama inakuchanganya hauelewi vizuri, unasubiri, lakini baadaye ukielewa ni more techniques, ukipata more techniques na uzoefu utajua kama Fibonacci hapa inapimika au haipimiki. Kama haipimiki, basi unaachana nao, unasubiri clear, yani mpaka uwe iwe clear kwako yani. So unaweza kuchukua huu mguu ulioanzia kwa kwenda hapa chini, umeanzia hapa kwenye inchi. Kwa unapima hapa na ulipoishia ni hapa, hapa ndio ulipoishia, una extend hivi. Kwa hiyo mguu umeanzia hapa, umeishia hapa, ime retrace back, umechukua trade yako hapo sell, umeshuka nayo mpaka chini, okay. The same thing, huu mguu wa kuja chini hapa, unaangalia hapa hapa, hii umekuja hapa mpaka hapa, au sio? Zimeshuka afu imeishia hapa, ikaanza ku retrace back sasa, imeanza ku retrace back. Kwa hiyo unapima huu mguu ulipoishia hapa, ulipoanzia samahani, na ulipoishia hapa ndio ulipoishia. Kwa hiyo una extend kwa kulia. Kwa hiyo unasubiri sasa, wewe una haraka ya kuingia, unasubiri asilimia ngapi mguu urudi ili uweze kupata sell opportunity. Kwa hiyo sisi tunatizama katika namba 50, 60 mpaka 70 hapa ndio asilimia ambayo tunatizama kusell, okay? Na kwa nini tunatizamia huku? Kwa sababu ukinunua hapa kidogo mpaka kufika hapa chini unaweza kupata pips zako 10, 15 ambazo zitakupa faida zaidi kuliko kununua kwenye asilimia 50. Mimi ndio maana sipendagi Fibonacci ikifika asilimia 50, kwa sababu hapa ukinunua hapa hiyo stop loss yako utaweka wapi hapa, okay? Lakini ukinunua hapa kwenye 70 na stop loss ukiweka hapa, hapa ni 1 to 1 au 1 to 2, ukosi faida hapa, unapata faida, okay. Ndio maana napenda sana iki retrace mpaka 70 hapa, 70 hapa hapa hapa, hii ndio sweet spot, okay. So tunaweza kuendelea tukatizama tena, tumesema uptrend. Nafikiri tumeelewana kwenye uptrend jinsi ya kupima, okay, jinsi ya kupima.
Unaangalia huu mguu umeanzia wapi? Huu mguu umeanzia hapa, umeishia wapi? Umeishia hapa juu. Unaweza ukaishia hapa, lakini siona umekuja tu kidogo ukaendelea. Kwa hiyo kama umeendelea, ina maana huu mguu haukufikia ile asilimia ambayo unataka wewe kununua. So unachokifanya unasubiri, unaangalia tena huu mguu umekuja hapa ukaenda zake hapa ukarudi kidogo, lakini ukaendelea. So unaweza kuangalia kuna swing low nyingine hapa, high high, unaangalia ile high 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 low, okay? Ndio tunatazama sana. Kama una hauelewi vizuri, unaachana na unaangalia. Sasa mimi niko na uzoefu, naelewa wapi ni pime, sehemu gani ya kupima. Labda tuende kwenye pair nyingine. Yeah, Euro USD. So Euro USD ni 4 hours chart. So 4 hours chart. Okay, natazama huu mguu umeanzia wapi? Huu mguu umeanzia hapa, unaweza ukapima hapa, ukapima hata hapa, lakini mimi napenda kwa sababu umekuja high high ikawa high low. Okay, hapa retrace. Kwa hiyo nachukulia hapa sasa ilipoanzia kwenda ilipoishia. Kwa hiyo napima kutoka hapa hivi swing low, swing high na retrace. Nafikiri unaweza kugundua siku zote mara nyingi asilimia ambayo inagota ni 60 na mpaka 78. Hii ndio sweet spot. Hapo ukinunua hapa kidogo unapata ina faida, alafu ni naweza kusema sio guarantee, lakini ni high probability trade, okay? High probability setup hii kuliko ya ikifika 50 peke yake. Okay, so swing low, swing high. Natazama mguu umeishia wapi? Huo mguu umeanzia hapa, huu mguu wote ukaishia hapa, umeanzia hapa ukaishia hapa. So unachukua Fibonacci hapa ilipoanzia palipoishia hapa ndio imeishia, una extend. Okay? So unaweza ukaona haijafika, lakini hii imepita hapa, wewe umeweka Fib yako bado hapo, ika retrace back mpaka kwenye 70 something, au sio bwana? 78 hapo. So okay. Wewe kazi yako kupima mawimbi tu, kaenda high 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 low, unaangalia huu mguu wote huu mpaka hapa, ukuza mpaka hapa, lakini haukufika vizuri. Kwa hiyo ukaendelea mguu ukafikia hapa, ika retrace huge. Kwa hiyo ndo napima kutoka kwenye swing low mpaka hapa swing high hapa, na unaweza kuona ime retrace mpaka 78, asilimia 78 hapo, sweet spot hiyo, high probability setup. Okay. Kwa hiyo siku zote unatizama kwenye swing low, kama hapa hii swing low imekuja hapa kubwa kwenda juu, umeanzia hapa, unaweza kupima hapa mpaka hapa, mpaka hapa au mpaka hapa.
Lakini hatujapata hapa, tukuingia, hatujapata trade hapa sababu haujarudi, hauja retrace mpaka ile sweet spot ambayo napenda mimi. Kwa wengine ambao wako aggressive traders na ushafanya analysis zako, so kuna hapa tunaongelea tu kuhusu retracement ya Fibonacci kutumia, lakini kuna ukiambatanisha na vitu vingine, okay, sio kwamba tu Fibonacci peke yake alafu ndio unaingia, hata utaambatisha na mfano trend line, alafu level, resistance, okay, na Fibonacci ndio unaunganisha pamoja, alafu na candlestick confirmation inakupa setup, okay. Sio kwamba watu wana trade na, wengine wapo ambao wana trade na Fibonacci peke yake, yani mtu wa Fibonacci anapima, anasubiri ile sweet spot yake ikifika pale anachukua trade. Kuna wengine ndio wana combine vitu vyote hivi ili apate high probability, awe na uhakika kwamba hii trend ina continue. So that's yeah, so nyingine hii hapa unaweza ukapima kutokea hapa swing low, hii hapa, hii hapa pia ni sawa, hata hapa ni sawa. Unapima subiri retracement, imerudi retracement kama unavyoona 70 na hapo katikati sweet spot, kuna trend line, kuna support hapo, pima hapa support na nakuja hapa imepata nini support, alafu inaendelea. Kwa hiyo yeah, so hapo focus tu kwenye chukua practice, fanya practice jinsi gani ya kuchora Fibonacci swing low, swing high, unapima kutoka swing low. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimefanya justice kidogo hapo. Kutoka downtrend is the same thing, downtrend, swing low, swing high, swing, how can I say, swing high, swing low, sababu ni downtrend. Mguu umeanzia hapa umeishia hapa, na extend Fibonacci inakuja mpaka karibia 100%. Okay, umechukua trade yako, umeweka stop loss hapo, ime retrace back, labda sometime inaweza ikakutoa, lakini kwa sababu umefanya what do you call hapa huwa tukifika huko mbele jinsi ya kuingia nitakuonyesha, huwa tununuagi kwenye resistance ya support. Okay, kwa sababu ndio maana unaona hapa kidogo ipo ni resistance support. Okay, so but swing huu mguu umeanzia hapa, unapima kutoka swing low, swing low, swing high na swing low, sababu downtrend ngoja kwenye ime retrace mpaka kwenye 50. Yeah, you need practice tu. Practice, practice ita kwenye 1 hour kidogo unaona wave zake ni nyingi. Unaona hapa wave zake ni nyingi, right? Yeah, unaangalia huu mguu umeanzia wapi? Umeanzia hapa na umeishia wapi? Umeishia hapa juu. Swing low, swing high, retrace, boom, umeingia. Right? Umeingia trade yako, unasubiri tena. Mguu umekuja hapa, umeishia hapa, ina retrace, lakini of course huwezi kwa sababu unasubiri mpaka i break highs, au sio bana? Tunasubiri kwanza mpaka i break highs ndio tunapima, ndio tunaangalia opportunity ya trade. Lazima trade kwanza i break highs, au sio bana? Au i break lows.
Hiyo tunapima. So nafikiri inachukua practice, inachukua practice. Huu mguu wote huu umeishia wapi, umeanzia wapi na umeishia wapi? Ukiangalia umeanzia hapa na umeishia juu hapa. Alright, retrace Fibonacci level. Alright, hii ndio tunapimaga Fibonacci kutoka swing low, swing high. Huu mguu umeanzia wapi? Umeanzia hapa na ukaishia, unaweza kusema huu hapa, lakini hapa ni sawa. Ukapima hapa kuishia hapa sawa, au ukapima hapa, kwa sababu ilipofika hapa imestop ikaanza ku retrace. Hiyo ndio tunatazamaga. Okay, ilipoishia, ilipoanzia na ilipoishia, imeanzia hapa mguu, alafu ukafika hapo kwanza retrace. Kwa hiyo retrace ndio unapima, unaangalia itarudi mpaka asilimia ngapi. Kwa hiyo kwa sababu hapa ime break hii high, kwa hiyo hii inapimika ni mzuri, kwa sababu unajua kwamba trend, unaona kwamba trend inaendelea. So swing low, swing high, boom, Fibonacci 68, 61, unaingia trade yako hapo, boom, unakula faida pips kadhaa. The same thing hapa, huu mguu ulipoishia umeanzia hapa, swing low, swing high, boom, 78 Fibonacci. Kwenye downtrend the same thing, huu mguu boom, huu mguu umeenda umeishia hapo, kuna retrace, swing high, swing low, umeanzia hapa umeishia hapa, umeona kwamba inaanza ku retrace back. Okay, unapima hapo, boom, 50. Mguu mwingine umekuja mpaka hapo retrace, lakini hauja retrace ile sana, kwa hiyo haiko clear. So kama iko clear, kama kusema unaachana nayo, kama iko clear kwako. Kwa siku zote usiforce, unaenda na soko linavyokuambia, linavyokuonyesha, mpaka uwe na clear yani. Usijaribu kwenye soko hili ukajaribu kuforce, itakutenda. Huu mguu umeishia wapi? Umeanzia hapa na ukaishia hapa, ikaanza ku retrace back. Kwa hiyo hiyo ndio tunatizamaga. Okay, umeanzia hapa, hii move yote ikaishia hapa, ilikuwa tuna kupima. Imeretrace, umeingia trade yako, umekula kifaida chako, umetoka nje. Au kama unataka kushikilia, haya, unashikilia, inaendelea move to the downtrend. So the same thing hapa, huu mguu wote huu tunachukulia mguu wote huu umeanzia hapa, umeenda hapa, umerudi kidogo, haikuwezekana, ikaanza ku retrace. Unaangalia sasa ile retracement kubwa ile. Kwa hiyo wewe unapima hapa, hata swing hii hapa au hapa pia ni sawa na hapo ilipoishia, unaweza ukaona imerudi mpaka 70 na kitu. Kwa hiyo nafikiri nime jaribu, lakini kitu kikubwa ni practice. Kitu kikubwa ni practice. Unaenda kwenye chart utazoea baadaye. Kwa hiyo usione vibaya kwamba haufahamu labda kwa mara ya kwanza. Hapana, utafahamu, utaelewa tu. Yeah. So hiyo ni kitu ya kuweza kujifunza na kupractice tu. Yeah, utaelewa. Kwa hiyo nafikiri nimejaribu ku elaborate kidogo na kufafanua, na matumaini ukirudia rudia hii video, kama wewe ni mwanafunzi basi utaweza kufahamu. So kwa mimi naishia hapo sasa, na see you on the next video.